Asanteni sana. Thank you so much. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mko sawa, si ndio? Kwanza kabla niongee, nataka nichukue nafasi kusema kumpigia Mungu shukrani sana ya kueleza kutuleta mahali hapa siku ya leo. For the last 10 years we have never had a live experience here in Mumias Sugar. Na mimi nataka nishukuru Bwana Rais kukuja hapa siku ya leo. Na Bwana Rais, wewe ni baba wa taifa. Hata ule baba mwingine ule mwenye unataka kupeleka EU pia sasa wewe umekuwa baba yake kwa sababu yeye ni sasa na ndio nimesema baba wa taifa hawezi kuja hapa alafu nikose kuja kumwelcome hapa ili ya kwamba tumpatie heshima yake, kwa sababu rais ambaye tuko naye ni mmoja ambaye anaitwa Mheshimiwa His Excellency William Samoei Ruto. So kabla maybe sijaongea, na naonanga wabunge wengine wa Bungoma wakienda huko wanapatiwa nafasi, najua walikuwa kuja baadaye. Wabunge wa Kakamega, tafadhali wabunge wa Kakamega, simsimame tu kidogo tu waone. Nilikuwa nataka pia nisalimie dakika moja tu. It's very important. Unakuja baadaye. Asante. So kwa hivyo nataka nichukue nafasi kwanza kushukuru Mheshimiwa Naicca, tunafanya naye kazi. Alafu nataka nishukuru Mheshimiwa Rais alikuja hapa, na wakati alikuja huo mwaka mwingine, rais wetu alituambia na nikamweleza. Nikamwambia Rais, nataka nikupatie the true picture of what is happening in Mumias Sugar. Na wakati nilisimama kwa ile mikutano yote ambayo tulikuwa nayo, rais wetu alinisikiza na tukakuwa kule Kakamega State Lodge, nikaongea. Na wakati alipatiana amri yake ya kufight the cartels, hapo ndio tumepata suluhisho. Mimi nataka tupigie rais makofi leo. Kando na hiyo, mimi nataka pia nishukuru rais kwa sababu kwa ile Ali Yusuf alienda pale, kulikuwa na ile yeye alienda kuokoa nchi yao. Na pale nimeona ministry yako ya agriculture, naona na bwana PS wako mnafanya kazi nzuri. At least there is some progress in the Ministry of Agriculture. And I want you, Bwana President, washikilie waende mbele. Na kando na hiyo, Bwana President, pia nataka nishukuru ile the Sugar Act ambayo ilikuwa imeshikwa na cartels. Hiyo Sugar Act imepitishwa na cartels wengi hawakuwa wamekuwa wameiteka nyara. Sisi kama committee member wa agriculture tuliipitisha kitambo sana, lakini through your indulgence and the indulgence of other members tumeona hiyo act imeanza and it is now being actualized, iko kwa ground hapa inafanya kazi. Hata juzi tumekuwa hapa na watu wako wa Kenya Sugar Board tukaidiscuss na mimi nashukuru sana wale wakulima wa kutoka kule Busia na Boko walikuwa hapa, na hata sisi wa Busia, sisi hapa Kakamega ndio sisi wa hapa. Kama ningekuwa gavana ningekuwa nimeshafuta kazi asubuhi kwa sababu hapo hapo. Alafu na hiyo wale wakulima wetu wa Moko, wakati president ulituuliza ya kwamba ulituuliza tutengeneze report kama komiti yetu ya agriculture ya ku commercialize mambo ya kilimo, Rais, nilipatiana pendekezo tukiwa pale Kisumu, nikasema Rais, lazima we revive zile outgrowers company. Juu umeona wale wakulima wa Busia wako organized, lakini wetu wa Mumias hapa, kwa sababu Moko ilianguka na Moko ilianguka na bilioni mingi sana, around 20 billion properties na land ziko kule idle na zilikuwa held up na ile inaitwa commodity fund ambayo is a government agency. So Bwana Rais, kwa ile recommendation yetu nilisema ya kwamba ile 100 billion zenye zilikuwa zimeshikwa na Moko ili zikuwe written off, ili ya kwamba Moko irudie wakulima, so that wakati tunasukuma pia sisi tunajisukuma hapa chini ili tupate kiwanda, mambo ya sukari inaenda sawa sawa. Alafu sasa Bwana Rais, mimi nataka nikuombe ukikuja hapa utatusaidia. Alafu tulikuwa pale Bungoma, Bwana Rais, nikakuuliza mambo yetu ya ethanol because tunataka tukuwe na value chain addition kwa ile mambo yetu hapa. Pia tumekuwa kwa mkutano, nimekujulisha ili ya kwamba wale creditors ambao wamekatalia ama cartel wamekatalia hiyo kiwanda ya ethanol isifanya kazi. Nilikuwa nimeambia hawa wananchi ikipita miezi 3 kama hatujaona ile ethanol tutakuja kuandamana hapa tuseme ya kwamba wang'oe hizo vitu, tuambie investor atuletee ethanol, mtambo mpya wa ethanol hapa. So hiyo ndio maneno ambayo tulikuwa. Sasa Bwana Rais, Mimi nataka nikuulize, leo tuko hapa kwa siku kubwa sana, na hii siku ni siku mzuri sana, na nataka niku appreciate kwa ile effort ambayo umefanya. Lakini Bwana Rais, mimi nataka ukuwe na viongozi wako wa involve the stakeholders. Tulikuwa hapa na mkutano hapa, wakulima wakaanza kuuliza maswali. Sisi tuko kwa bonus, tutapata ama tutapata? And the management could not answer that question. Mimi nataka nikuulize, if you want to be a successful leader in this nation, let us involve the stakeholders so that whichever the decision tunatafuta, hiyo decision ikuwe imetoka kwa stakeholders hapa. Na pia kando na hiyo, Bwana Rais, ukiangalia hapa leo tuko hapa katika mambo ya bonus. Ukiangalia kampuni umeleta mtambo mpya pale. Tunataka tuseme kongole kwa investor because he is not a briefcase investor. Lakini Bwana Rais, ukiona hata hapa hii maandalio kukata nywele, nyasi imekata leo ama jana, kwa sababu investor kuna kazi nyingi sana. Lakini Bwana Rais, tukiwa hapa nataka tujiulize swali moja. Swali ambayo nataka tujiulize, hii pesa ambayo tunaenda kuwapatia imetoka kwa Exchequer ama imetoka kwa hii kampuni yetu ya Mumias Sugar? Na kama kweli tunasema hii pesa imetoka kwa Exchequer, tujue hii rais utueleze ya kwamba imetoka under which provision, kwa sababu haikuwa katika budget yetu. Na kama imetoka katika hii kiwanda, tunataka tujiulize Bwana Rais, hawa hii kampuni yetu hii iko na mashida, na tunaweza fanya aje pia tuangalie employees and other things so that tuende mbele. So Bwana Rais, mimi nataka kusema ya kwamba let us involve stakeholders, na tukiinvolve stakeholders, hata hiyo mtambo yako, mambo yako ya SHA itafanya kazi, because we never involve the stakeholders in a decision like public and whatever. Lakini huko hapo, mimi nataka Bwana Rais unichukue mimi nikuwe personal advisor wako, unilipe kwa sababu Bwana Rais, hawa watu wako hawakuambiangi ukweli, wanakwambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi, wanakwambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi. Bwana Rais, mimi nataka nikuambia kwamba wewe ni mtu ambaye uko na moyo wa kusaidia nchi ya Kenya, lakini kuna macartels, matapeli wako katika serikali yako ambao hawataki ujue ukweli wa maneno. Mimi najua you are a God sent leader who was sent to come and serve this nation. But kuna watu ambao wako hapo katikati wanataka kukutumia wewe vibaya ili ya kwamba nchi yetu isonge mbele. Mimi nataka wakati unaingia katika ile kura ambayo nataka kura za civil servant, Bwana Rais, nataka usilete karibu, kwa sababu hao wakora wamekudanganya ukafinya payslip ya Mkenya, and that's why you see Kenyans are bitter with you. Mimi nataka Bwana Rais, leo tuko hapa. Asante sana. Tuko hapa na wakulima wako hapa, tuko hapa na walimu. Mwalimu ameishi hapa ushago, mwalimu anakatwa pesa ya affordable housing. Huyu mwalimu anaona kwamba he will never have a house. Sasa mimi nauliza rais, ukikata huyu mtu kama huyu anakuwa na hasira because we are in a capitalism country ambayo sio socialism. Na mimi nataka nikuulize kabla tufike mwaka ujao, uende utoe ile pesa ya NSSF. Tuko na watu wako hapa wako katika ile bodi ya NSSF. NSSF haitaisaidia mtu wa Mkenya yoyote katika nchi yetu ya Kenya, lakini kila siku wanaongeza pesa ya NSSF. Bwana Rais, mimi Bwana Rais nataka nikuulize, nataka urudie muda mwingine, lakini nataka uregister payslip ya mkulima ya Mkenya, na wewe utachaguliwa kuwa rais tena mara nyingine. Otherwise, asanteni sana.